Habari zenu za asubuhi, mko vizuri eh? Karibuni na poleni kwa majukumu, lakini tumekutana siku ya leo kwa sababu ya kuzungumza mambo mawili matatu kuelekea kwenye mchezo mkubwa, mchezo wa ligi kuu soka la wanawake, ambapo mchezo huu utapigwa siku ya Jumamosi tarehe 7 Fountain Gate dhidi ya Simba Queens. Mchezo huu utapigwa kwenye uwanja wa Fountain Gate Arena. Kama mnavyofahamu, zinakutana timu kubwa, timu ambazo zote zipo kwenye nafasi ya juu zikitofautiana pointi 4. Kwa hiyo tunaamini kwamba mchezo huu unakwenda kuamua nani ambaye atabeba ndoo kwa msimu huu wa 21-22, nani ambaye atatawazwa kuwa bingwa. Na sisi kama Fountain Gate tayari tumejiandaa, maandalizi yako vizuri kuhakikisha tunakwenda kupata alama tatu mbele ya Simba Queens, bingwa huyu mtetezi. Malengo yetu makubwa kwa msimu huu ni kutoa ubingwa, lakini pia kushiriki michuano mikubwa ya CECAFA pamoja na CAF. Kwa hiyo kama mnavyofahamu utaratibu ulivyo, msimu huu kuna uwezekano Tanzania tukawa ndio waandazi rasmi wa CECAFA. Kwa hiyo kama tutakuwa waandazi, tunatamani tuwe sisi ndio wawakilishi namba moja wa mashindano hayo ya CECAFA. Tunakuwaje wawakilishi namba moja? Ni lazima tutwae ubingwa wa Serengeti Premier League. Kwa hiyo Jumamosi tunawakaribisha Simba Queens, mchezo ambao utakuwa mgumu kama mnavyofahamu. Tumekuwa tukikutana mara kadhaa na mchezo wa mashindano tumekutana nao mara moja na tumeweza kupoteza pale Dar es Salaam kwa mabao 3-1. Kwa hiyo tunaamini mchezo huu ni mchezo wa kwenda kulipa kisasi, kuhakikisha tunawapa furaha wana Dodoma, tunawapa amani wale wote ambao wanaifuatilia Fountain Gate Princess.
Mheshimiwa Mwalimu.
Yeah.
Ndugu afisa, labda pengine tungetaka kujua kipi ambacho kinawapa nguvu ya kuwa na uhakika kwamba mnakwenda kushinda au kwenda kulipa kisasi dhidi ya wapinzani wenu, lakini ukiangalia wote mna rekodi ambazo zinakaribia kushabihiana. Nyinyi mmepoteza mchezo mmoja au mmepoteza mchezo mmoja, mnatofautiana kwenye magoli ya kufunga na kufungwa, na kwa alama ambazo umezitaja, nini ambacho kinawapa uhakika pengine mnaweza kwenda kushinda?
Kila mechi ina plani yake kama unavyofahamu, na sisi tumeshajiandaa kulingana na matatizo kulingana na makosa tuliyoyafanya kwenye mchezo wa awali. Kwa hiyo kama unavyofahamu tulipoteza mabao 3-1 pale Bunju. Kwa hiyo tutatumia makosa yale yale ambayo tulipotezea pale Bunju kufanya marekebisho ya kwenda kushinda mchezo wa Jumamosi. Na lakini pia ukitazama namna tulivyoweza kucheza kwenye mechi za hivi karibuni utaona kuna utofauti mkubwa. Lakini pia tulikutana na Simba ikiwa kuna baadhi ya nyota ambao tumeweza kuwakosa, lakini kwenye mchezo huu takriban wachezaji wote watakwenda kutumika, hasa pia wale wachezaji ambao wapo kwenye kikosi cha timu ya taifa tayari wamekwisha wasili toka jana na wamejiunga na timu. Tunaamini kwamba tutakwenda kufanya vizuri zaidi.
Msemaji, kama ulivyosema na ukitazama table ile tofauti ya alama 4 kati yenu na Simba Queens. Hebu tueleze pengine hiyo inatoa taswira gani, tafsiri gani kuelekea kwenye hiyo mechi, kwa sababu kama mtafungwa maana yake mtakuwa nyuma kwa pointi 7, lakini kama wao nyinyi mtashinda, mtapunguza alama, itabaki alama 1, nyinyi mtakuwa nyuma. Kwa mantiki hiyo inatoa taswira gani kwenye maandalizi yenu na game yenyewe kwa ujumla wake, na mko tayari kwa kiasi gani kwa ajili ya hiyo mechi?
Labda nikwambie tu, sisi tuko tayari toka tulivyocheza mchezo dhidi ya Ruvuma pale Songea, tayari tulishakuwa tayari kwa sababu tulishafahamu ni mechi ya aina gani tunakwenda kukutana naye siku ya Jumamosi, na lakini sisi tunahitaji zaidi kupata alama tatu kuliko wao wanavyozihitaji. Sisi tunahitaji alama tatu kwa sababu gani? Kwa sababu kwanza zitatupunguzia gap la kutoka pointi 4 kwenda pointi 1, lakini pia litatupa hamasa na matumaini ya kwenda kufikia malengo yetu ya kuwa mabingwa. Kwa hiyo lazima tuhakikishe tunacheza vizuri. Toka jana wachezaji wako na morali kubwa, benchi la ufundi ukitazama kila mmoja yuko tayari kwa ajili ya mchezo wa Jumamosi.
Hili ni duru la pili la lala salama ambapo ikipigwa tunasema kwamba tayari umepoteza pointi na aliyoko mbele anazidi kusonga mbele. Labda pengine nataka kujua morali ya kikosi, wachezaji na majeruhi, labda pengine kwa kutumia home advantage kwenu nyinyi, mna mikakati gani kuelekea kwenye mchezo husika?
Kwanza kwenye kikosi sisi tunamkosa mchezaji mmoja tu ambaye nafikiri tumemtumia kwenye michezo miwili kulingana na majeraha alionayo, lakini wachezaji wengine wote wako fiti, Wako tayari kwa ajili ya mchezo. Ni namna tu mwalimu yeye atakavyoamua amtumie nani, nani aanze nayo na nani ambaye ataingia kumsaidia. Kwa hiyo niseme hatuna mapungufu yoyote, lakini pia kuhusiana na morali nimezungumza kwamba tumetoka Songea, tumepata matokeo kwenye mechi ya ugenini, mechi ngumu. Tumerejea nyumbani na morali itakuwa kubwa kulingana na pia support utakayoipata kulingana na kuwa na uwanja wa nyumbani. Kama unavyofahamu Fountain Gate Princess ni timu kubwa kwenye soka la wanawake. Naweza nikasema ndio timu namba moja. Yani nazungumza namba moja kwa sababu zipi? Sababu haina timu ambayo inashiriki Premier League kwamba itakuwa na ukubwa wa kuipa support. Fountain Gate Princess inajitegemea yenyewe kwenye soka la wanawake. Kwa hiyo haina backup ya kuwaleta mashabiki, lakini Fountain Gate Princess ina uwezo wa kuleta mashabiki, lakini pia ina uwezo wa kutoa mashabiki uwanja wowote wa ugenini ama ukiwa uwanja wa nyumbani. Kwa hiyo sisi tunategemea kuwa na support kubwa ya mashabiki, kwa sababu kwetu pia tumeweka shabiki kuwa ndiye mchezaji namba 12. Yeye anapokuwepo basi wachezaji wanapata morali kubwa ya kuwapa kile ambacho wanakihitaji. Kwa hiyo mimi niwaambie tu wakazi wa Dodoma na wanadodoma kwa ujumla kwamba Fountain Gate tuko tayari, hatujawafunga tu Yanga pale Dar es Salaam. Tuko tayari kuwafunga Simba tukiwa nyumbani. Mchezo wa kwanza tulipoteza kwa makosa madogo, lakini kwa sasa tayari tuko sawa sawa. Lakini pia hakuna namba ya mashabiki kuingia. Uwanja wetu ni mkubwa, kwa vile utakavyoweza kupata nafasi basi karibu uweze kuja kushuhudia mbugi hii ya Maprincess ambayo tunaamini kwamba kama tutaamua kutengeneza mazingira rafiki ya watu kufika, basi wataweza kuja kuona na fursa nyingine ambazo tumeziweka ndani ya uwanja wetu wa Fountain Gate Arena. Sababu kama unavyofahamu soka ni biashara, kwa hiyo atakapokuja hapa atauona aina ya uwanja namna ulivyo, nini akifanye kwenye uwanja ni yeye namna atakavyoamua. Wito wangu kwa Wanadodoma, nirudie tu kwamba Wanadodoma wakaribie Fountain Gate Arena. Mchezo ni Jumamosi, weekend tulivu, mara baada ya purukushani zaidi na nini za hapa na pale. Njoo hapa Fountain Gate Arena ili uweze kuja ku refresh, kuja kutanua au niseme nini, huu ni mtoko bwana. Utakuwa mechi yetu itapigwa saa 10 kamili jioni. Kwa hivyo ninaweza nikasema ndio mtoko wa weekend. Kwa hiyo kabla hujaenda sehemu nyingine yoyote, basi njoo Fountain Gate Arena iwe chaguo lako namba moja, kwa sababu Fountain Gate vs Simba Queens ni moja ya mechi bora, mechi kubwa kwenye soka la wanawake. Naweza nikasema katika mechi zote zilizochezwa, hii ndio inaweza ikawa mechi namba moja kulingana pia aina yenyewe ya mchezo na wakati ambao unachezwa. Mechi hii ndio mechi ya maamuzi. Nani atakuwa bingwa atapatikana Jumamosi. Sisi Fountain Gate tuna mambo mengi kama unavyofahamu, siku zetu za mechi tunaweka vitu vingi vingi. Tuna vianzio, tunaweza nafikiri muda utafika tutasema, tunaweza tukawa na burudani tofauti tofauti ambazo zitakuwepo kabla ya mchezo. Mchezo wenyewe kama tulivyosema ni saa 10, kwa hiyo watu wana uwezo wa kuja hapa hata kuanzia saa 4 na wakapata burudani, wasiboeke mpaka kufikia saa 10 wakaendelea kupata ladha.